Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mbosso Khan, mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Kama kawa. Hongera sana kwa kupendeza bwana.
Asante na hongera kwa kupendeza.
Asante, sema nimependeza nini?
Uone kwani mimi nimependeza nini?
Wewe umependeza mzee wangu. Viatu kule Musa. Zoom kwanza white. Niache kwanza.
Skari t-shirt hatari.
Miwani.
Begi fulani. Mic moja hatari.
Ananijaza. Anyways, Mbosso, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao muziki wako uko successful sana. Tena kwa kipindi kifupi. Kwa mfano kama juzi nilikuwa napitia sikuielewa vizuri, lakini niliona kama ile ngoma yako ya Hodari imefanya kitu. Niambie ni kitu gani?
Ngoma yangu kwanza ya juzi yetu yaache juzi. Ila leo nimepata habari nzuri kwanza kwamba ngoma yangu imekuwa ndo ngoma namba 1 kutoka Tanzania. Kutoka Tanzania kudownloadiwa kwa wingi sana kwenye iTunes. Ndo ngoma namba 1 kutoka Tanzania katika mwaka huu 2018.
Bonge moja la kitu.
Kwangu mimi ni kubwa, nimemshukuru sana Mungu.
Ni ngoma gani anyway? Hiyo hiyo Hodari.
Hodari. Yeah.
Na ni kwa muda mfupi, unajua Hodari si ndo current song ya.
Kwa mwisho kutoka.
Bana, hongera sana kwa hiyo.
Asante sana.
Ile ya juzi.
Ya juzi ipi hiyo? Mbona nichanganya?
Ona bwana Zeylee kaipost.
Zeylee, mwite Zeylee.
Zeylee njoo. Maana hiyo Kiingereza nacho mimi nikashindwa kutafsiri bwana.
Inawezekana
Bwana. Ina maana wewe ukuziona zile.
kuziona, labda wameziona, muulize.
Wazie mjoka hapo kwanza. Zii bwana, nikapita kwenye page yako nikaona umeposti kitu fulani kuhusiana na ngoma ya Hodari. Ilikuwa Hodari imefanya nini?
Imefikisha sijui viewers milioni ngapi nimesahau, ila ni yani imevuka, yani imevunja rekodi.
Itakuwa Sandra ndo anafahamu.
Sandra, maana sisi tulichukua kwake.
Yaani kwamba Mbosso mwenyewe ufahamu?
Mimi sikuona, ndio maana niambia labda niangalie.
Gani? Na wewe pia hujui?
Uone kama kapost tu siwezi
Nimeiposti, ila unajua pale English is my problem kidogo, kwa hiyo meneja wetu ndo anaelewa. Sisi tumechukua tu pale tumefuatisha, yani kuna kuriposti bwana siku hizi.
kuona.
Kwa hiyo ngoja,
Ngoja kuwepo. Hakuniambia mimi sana.
Hajakwambia kabisa.
Sijaona itakuwa.
Anyways, wakati unaitafuta Mbosso, ushaikutana na changamoto kwenye stage ukiitoa ya Sumbawanga?
Nishakutana nazo sana.
Hem, nisimlie kidogo.
Sometimes kukatikiwa na sauti. Kuna muda nisha kusikia kizunguzungu. Kuna sehemu kwa tunafanya show Kaliua. Nisha kusikia kizunguzungu ghafla. Tabora kwa zamani kipindi niko ya moto band. Nakumbuka.
Ya Sumbawanga ukamchungulili Diamond na Rayvanny kule. Hem, nipe the ilikuwaje?
Kuwa na jinsi sasa lazima nibaki na sikuwa na jinsi, sikuwa na njia nyingine ya kuweza kuona pale. Kuonekana nachungulia tu.
Watu wa Sumbawanga kama walipita na upepo wao.
Hamna, ni kudra tu za Mungu. Tuseme tu Sumbawanga wachawi au labda tumerogwa, hapana. Ni mitihani tunatukia kwenye kazi. Hata wewe leo hii unaweza ukatembea hapo nje ukajikwaa ukaanguka. Ni mitihani inayotokea kwenye kazi zetu. Kweli ni mtihani tu.
Zeylee ulikuwa pale juu unafanya chiki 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 chiki. Ukaona brrr. Big Brother chini, ilikuwaje?
yani ndio ingekuwa ndo mimi sasa. Mimi ningeendelea na show.
Haiwezekani. Mbosso yuko chini kule.
Muda ambao Diamond, natolea mfano, Diamond uliona vile alivyodondoka, alikuwa anamuita RJ, RJ hakuweza kukatisha show, kwa hiyo ikabidi aendelee ilibidi aendelee na show. Kwa hiyo mimi ningeendelea tu na show, maana mimi singeelewa kuna mabodyguard pale wangemsaidia.
Anyways, Mbosso wewe haukuumia kabisa.
Asikuumia.
Kabisa.
Kudondoka sijadondoka. Nitaanzaje kuumia? Sijateleza, mimi nilibaki tunachungulia.
Bosi.
Dabo.
Ndio wewe kweli.
Natamani niwavute lakini siwapatii, mimi mfupi.
Anyways, baada ya kupita ile ya kukuwa na vicheko kwamba umedondoka bana.
Maneno yalikuwepo na ndio ujua Tanzania wanapenda sana vitu vya ambavyo haviko go serious. Yaani kimetrend kipande cha watu kuteleza cha bosi wangu na Rayvanny kuanguka. Kimetrend kuliko hata show yenyewe ya Sumbawanga. Yaani watu wameanguka. Watu hawajaangalia show kama tumejaza ilikuwaje, lakini watu wameona wameanguka.
Nice. Wewe pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanatajwa kuwa wanapendwa sana na Diamond. Sana. Ukiacha hiyo kwa sababu tushaiongelea, juzi kati alipost kuhusiana na show yako, if I'm not mistaken ilikuwa ya Morogoro, if not ya Iringa.
Akasema we ni msanii ambaye unakuwa kwa kasi sana. Kwa kasi sana na una wa prove wrong watu wengi sana. Ukiacha hivyo pia mtu kama Sallam SK alisema wewe ndio ulikuwa msanii ambaye alikuwaga hana matumaini, yani huyu anakuja WCB lakini sidhani kama atarudisha hii pesa ambayo tunaiweka. Alafu ghafla ukamuonyesha kwamba na uwezo na nishairudisha. Unafanya nini kuhakikisha una prove hivi vitu kwa watu?
Nikisema niwazungumzia wasanii wengine inawezekana, lakini mimi napenda kujizungumzia sana upande wangu. Mimi ni mmoja wa wasanii wenye juhudi sana bro. Mimi nina juhudi sana na kazi yangu. Mimi nagombana na kila mtu ambaye anatetemesha kidogo kazi yangu. Huyu anaweza akawa shahidi la hilo. Mimi kitu kidogo tukifeli kwenye kazi yangu tunagombana. Gofi mkubwa, mimi nakesha. Mimi naimba kila siku. Mimi ukinikuta muda wote sauti yangu imekauka. Hadi sasa naongea naye sauti yangu imekauka. Kwa maana ni mtu ambaye muda wote niko busy na muziki. Mimi sijui nisemeje. Mimi nakorofishana hadi na meneja yangu kama mambo yangu hayaendi sawa. Kwa hiyo niko naenda sana on time. Alafu pia najitahidi kukimbizana na speed ya muziki. Halikadhalika najitahidi kuandika hit song.
Mbosso ashaye kuwasha makofi kwa sababu umezingua jukwani
Sema ananifokeaga nikizingua sana eh.
sana mpaka inakutoa kwenye mood.
Hamna, sasa ndio nasema bora mtu usemwe ili ukae straight, yani ujue umekosea vipi, uwe upo sawa kuliko mtu yule akikaa kimya na kwa ujue umekosea wapi. Ila mimi kwa kuzingua naye nipo vizuri, kwa hiyo nasemwa.
Unataka kusema nini kwa Mbosso?
Anazinguaga sana. Sometimes yeye ndo DJ anayeendesha show, mimi na perform. Kuna sehemu ambazo nishamwelekeza hapa natakiwa uminye, tunaimba na mashabiki kidogo. Hapa naimba, yeye anaweza akaminya off timing. Sometimes anaweza kaingia kwenye show, tushapanga hivi list iko hivi hivi. Piga nyimbo inayofuata labda picha yake, yeye unakuta kagusa lele, kwa anachanganya madawa. At least kwenye show mbili za mwisho nimeona kidogo yuko sawa, yeah.
Lakini pia wewe ndo msanii kutokea WCB Wasafi ambaye unatajwa kuendana sana na timu yako, kwa maana kwamba kusikilizana sana na timu yako. Hata baadhi ya shows ambazo umefanya, nadhani wewe ndo msanii pekee ambaye ulalamiki sana kwa DJ wako, hata kwa videographer.
Kabisa, kabisa. Tumeshatengeneza teamwork ambayo hatudhuriani. Papik ambaye ni photographer wangu anajua mimi nini nahitaji. Meneja yangu Miss Brown Sandra anajua nini nahitaji zaidi, anajua mimi nini nahitaji. Washajua Mbosso ni mtu aina gani, ili tuende naye sawa, anapenda kufanya vitu gani. Basi done deal.
Noma. Kuna ugumu wote kufanya kazi na Mbosso?
Upo msanii mkubwa huyu we. Afu sisi kwenye timu yetu wengi ambao tunafanya kazi na Mbosso, is the first time yani kufanya kazi na msanii mkubwa. Kwa hiyo kuna zile changamoto unakuwa unapata, unakuwa uelewi unamcontrol vipi. Kama mimi sasa hivi ukiniambia naweza kumcontrol Mbosso inakuwa bado mpaka yeye ndo anicontrol mimi. Sijafikia ile stage ya kwanza kusema sasa hivi Mbosso nimfanyie hivi hivi na hivi na hivi, lazima kila kitu nimuulize yeye. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi nyingi zipo.
Noma sana Mbosso. Anyways, kwanza umeifuatilia hiyo kuona walipost kuhusiana nini?
Mtandao ndugu yangu, tuko Zanzibar.
Au kingenge?
Hapana, tuko Zanzibar.
Anyways, sawa, chochote ambacho unatamani kuniambia ambacho mimi sijakuuliza.
Natamani mashabiki waisikie project yangu inayofuatia.
Anyways, speaking of project, kuna kazi wewe na DJ na RJ. Ile inatoka lini mzee? Maana nishaikariri kile tu kipande.
Kweli?
We. Au unataka niimbe kabisa.
Muda ukifika imba basi kidogo.
Nianzishie pale naanzaje?
Yani tashtiti ndani taraja taraja.
Huba, yani taraja taraja, yani ashkiki
Sugar tamu faraja
hadi mbingu ya saba naita malaika
waje watulinde.
na baraka za maswahaba walopita.
Maswahaba.
Nikifungua lebo yangu na msaini.
Oh baby. Yale ya ndani maisha kidogo.
Basi basi.
Mbosso, bwana, chochote ambacho unatamani kuniambia?
Bwana, natamani mashabiki wasikie project yangu inayofuatia. Na shauku kubwa. Ni moja ya wimbo ambao naupenda sana. Katika nyimbo zangu zilizotoka ndio nyimbo ambayo naipenda, nimetumia akili nyingi kuandika maneno mazuri.
Ulitendwa kweli?
Sio ya kuumiza. Nyimbo nzuri ya kufurahia mapenzi. Wataipenda naamini kwa asilimia zote.
Also, by the way, speaking of mapenzi pia, I have to ask, who are you dating sasa hivi? Kwa sababu before ilikuwa mama watoto huko akaolewa. Wewe bana.
Yuko single. Yuko single huyu.
Zeylee niko nimekaa naye bandarini kwa ananiambia, afu mimi bwana nataka nikae na Mbosso, ndio unajipigia pa.
Wewe.
Mwache zaidi. Tuko single wote sisi.
Wote single.
Bana. Zeylee fikiria fikiria na kale kajibu kangu.
Hapana.
Anyways, Zeylee, unataka nini cha kuambia Watanzania?
Nawapenda sana, waendelee kusupport Simkan, WCB yote kwa ujumla.
Bwana Mbosso, asante sana kwa time yako.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina. Asante sana kwa time yako.
Ukiachana na kazi yako utangazaji nje kukuseni kwenye.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.